Nimemsikia Pep Guardiola anasema kwa sasa akili yake haiwazi kushinda ubingwa au kuukosa ubingwa. Kama wanastahili basi watajua mwishoni mwa msimu.
Okay.
Mazingira yamekaaje kwa Pep? Mechi inayofuata dhidi ya Liverpool inaweza ikaamua hatima yao. Saizi tofauti ni alama 8.
Yes, kwa kiasi kikubwa, kwa sababu itatengeneza gap ambalo itabidi utaabike sana kuja kulifuata.
Alama 11 kama wakifungwa.
Wakati huo pia ukiomba ulichokipitia mwenzako naye apitie kwa kipindi fulani. Sasa kwenye gap la pointi 11 kama atafungwa, manake apitie kwenye hustle ya michezo minne mpaka mitano akiwa katika form mbaya. Je, inawezekana? Hutokea mara zote? Si jambo. Hata yeye mwenyewe Man City tunashangaa ni kwa nini haitokei sana, japo hutokea. Je, ndani ya msimu zinaweza zikaflop timu mbili ambazo zilikuwa na form? Sio rahisi sana. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezo ambao anatakiwa kwenda kumdhibiti Liverpool kwa mara ya kwanza nadhani. Man City anatakiwa kuidhibiti timu pinzani kwanza, isifanye chochote, and then yeye ndo atafute cha kufanya.
Usifanye chochote.
Kwa mfano ukitolea mfano mchezo dhidi ya Tottenham, alianza na viungo watatu. Mimi tatizo langu niliona liko pale kwa Pep. Alianza na viungo Lewis, Gundogan pamoja na Bernardo Silva. Walikuwa wanacheza katikati. Hawa wote ni watu ambao Gundogan na Bernardo Silva, age ya Gundogan hata Bernardo mwenyewe ni watu wa kubeba mpira in a comfortable zone kuupeleka juu bila bugdha yoyote. Ikitokea bugdha, kuupoteza ni rahisi sana, lakini kufanya recovery ni ngumu sana.
Si kama goli la 4.
Yeah.
Yes, umeelewa?
Goli la 4 Bernardo yule.
Yeah.
Bernardo. Hata kuna ni goli la pili sio la
Oh. Yes.
Yeah,
Gundogan naye.
Yes.
wale viungo makosa yalikuwa mengi.
Yes, what? Yani watabeba mpira in a comfort zone, wasibugudhiwe. Wakibugudhiwa ikatokea mpira umechukuliwa, wao kureturn na kucover ni ngumu sana. Maana yake anakutana na ukuta watu wawili. Kumbuka Gvardiol na Kyle Walker wanakuwa juu mara nyingi, wanakwenda kuongeza idadi ya viungo pamoja na washambuliaji pale ambapo timu inakuwa inaondoka. Maana yake hapo unakutana ukuta uko wazi. Wide zote, ndio maana ilikuwa inapigwa
Kama goli la 4 Kyle Walker alifukuza sana
kwa Sony, yes, fukuza
Alifukuza.
sana.
sana. Maddison unamkuta yuko peke yake, anafanya anachotaka, anafunga.
Maddison,
Kwa hiyo ni namna ambavyo timu yake inacheza. Anawakosa KDB kwenye form nzuri baada ya kurejea kutoka majeruhi, lakini anamkosa pia Rodri kwenye namna ya kuvuja jasho.
Rodri, Doku,
Lewis bado hajafika kwenye ile level ya kusema kwenye mechi kubwa unaweza ukamtegemea.
kumtegemea.
Kwa hiyo hustling ya Pep Guardiola iko hapo. Kwangu mimi naona anapoteza vyote viwili kwa hivi sasa. Anapoteza dominance ya kwamba Man City lazima atadominate mchezo ili afanye anachotaka. Hiyo hali inazidi kupotea kwenye kikosi chake, ana kazi sana ya kufanya, lakini pia kuna dalili za kupoteza nguvu ya kushindania ubingwa.
Wakanda, kwa dakika moja, Liverpool huu msimu ni wa kwake mpaka hapa tulipofika.
Kwa direction ilipokaa Liverpool huu msimu ni wa kwake. Alama 8 pale juu ni nyingi mno. Anachotakiwa kufanya ni ku maintain kwa sababu yes, sasa hivi mbio ni za kwake. Hawa wengine wanafukuzana na vitu viwili. Wanafukuzana na Liverpool afu at the same time wanafukuzana na wao wenyewe. Ukiangalia Manchester City sasa hivi inawezekana akikaa kwenye box na muangalia, okay, nyuma yangu kuna Arsenal, tumetofautiana alama 2, anaweza akaja muda wote akanipita. Lakini Liverpool yeye anachotakiwa kufanya ni consistency tu ya kuhakikisha kwamba kila mchezo ulio mbele yake ana wastani mzuri wa kukusanya alama. So ni yupo kwenye pole position, na namna gani ata maintain hii pole position, hilo ni swali lingine, kwa sababu changamoto inayokuja ni kwamba Man City sasa hivi sio kama timu imeshuka form, ni kwamba amekosa baadhi ya wachezaji wake muhimu na tunaona hii struggling. Sasa swali linalobaki, je, Liverpool pale ambapo ataanza kukosa sijui kina Ryan Gravenberch, pale ambapo ataanza kuwakosa kina Mac Allister, pale atakapoanza kuwakosa kina Mohamed Salah, atakuwa na rate gani ya kukusanya alama kwenye kila mchezo? Akifanikiwa kutengeneza timu ambayo hata bila wale wachezaji wakubwa inaweza kukusanya matokeo, well, huu msimu Liverpool anaweza akatawazwa kuwa bingwa. Lakini ikitokea naye amekutana na hii situation ambayo imewakuta Arsenal karibuni, imewakuta Manchester City karibuni, na yeye akaanza kudondosha alama, inawezekana tukarudi tena kule kule kwenye mbio zetu za Premier League kusubiri mpaka aidha mchezo wa mwisho ama ile michezo miwili ya mwisho.
Mwisho. Yes.
Maombi yangu tu Salah amalize na hii form ili angalau anaweza akapata Ballon d'Or.
Yes, na Mohamed Salah akafikisha idadi ya mabao 10 kwenye EPL, tofauti ya mabao mawili na Erling Haaland ambaye anaongoza, lakini pia Mohamed Salah ana assist 6 za EPL kwenye michezo 12.
Yes.
Msimamo wa ligi, Liverpool anaongoza kwa jumla pointi 31, nafasi ya pili Manchester City alama 23, nafasi ya tatu Chelsea alama 22, nafasi ya nne Arsenal alama 22, alama sawa na Brighton ambapo nafasi ya tano pia wana alama 22. Manchester United nafasi ya 12 alama